Angalia mtu mwambie kuna danger.
Kuna danger.
Hatari imetangaa.
Imetangazwa.
Ehe.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote,
Wakafika usiku. Kwa hivyo hakuna mahali kwa kutorokea. Wakauzingira mji ule wa Dothani, mahali Elisha alikuwa anakaa, wakauzingira mji wote. Ehe.
hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtumishi wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari
na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
wameuzingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu.
Mtumishi wake akamwambia Elisha, ole, angalia mtu mwambie usiniambie ole.
Usiniambie ole.
Mtingize mwambie usiniambie ole.
Usiniambie ole.
Mimi sitaji ole.
Mimi sihitaji ole.
Hata ole wetu, uchumi umeharibika. Hata ole wetu, siku hizi hakuna kazi. Hata ole wetu, siku hizi hakuna wasichana wa kuoa, watu wameharibika. Si wote wameharibika. Kuna mtu si wa lesbian, kuna mtu si wa masturbation, kuna mtu si wa gay.
Amen.
Ni gay ama ni gay?
Gay.
Gay. Kuna mtu si wa sodomite. Hallelujah. Ako somewhere.
Amen.
Kwa hivyo hata kama wengine wako, mimi ni uko na wangu. Angalia mtu mwambie niko na wangu.
Yes, amen. Niko na wangu.
Hallelujah.
Amen.
Nilisikia mwanamke mmoja akisema ati wanaume ni maumbwa. Wanaume si maumbwa, wako ndio umbwa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wako ndio Yes, wengine si maumbwa ama yeye ni umbwa.
Umbwa. Ah,
Hallelujah. Hiyo ni macho ya kiroho yamefungwa.
Eh.
Aoni, anaona kila kitu ni sawa.
Sawa.
Ehe. Ole
Ole, ole, ole wetu bwana wangu.
wangu, ole wetu. Ehe.
Tufanyeje?
Tufanyeje?
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Akamjibu, usiogope. Wako wapi? Wako wapi?
Walio pamoja nao.
Wewe umesikia mfalme ametuma jeshi na magari na farasi na jeshi kubwa.
Kubwa. Farasi. Tena jeshi kubwa.
Hakuna jeshi tumesikia Elisha ako nayo, hakuna. Lakini anasema walio upande wetu
Ni wengi. Yes.
Elisha anaonekana mwongo. That is why sometimes men of God huwa wanaongea, watu wanaonekana ni kama wanaongea tu, ni kuongea tu wanaongea. Watu wa Mungu hawaongei tu kuongea, ni maana macho yao ya kiroho yanaona. Haleluya! Hata leo tumesema tunakujia utajiri huku. Kuna mtu hapa na ninaona 80%. Wao wanaona tu free area. 80% Ken. Vile nimefunga macho nimeonyeshwa 80%. 20% ndio wanajua mtu nafanya. Kwa sababu macho yao yamefungwa. Haleluya. Na kuombea Mungu macho yaanze kufunguka saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
You know, ukitaka kujua macho yako yamefungwa, macho ya kiroho hayafunguka, ni kwamba huwa unaongea usiogope. Huyu ameanza na ole. Wewe wachana na watoto bwana. Si ni maota boys. Haleluya. Altar boy. Uwawekea sasa tungo tu white. Altar boy.
Amen.
Haleluya. Hati
Nasema ole wetu,
ole. Mtumishi wa Elisha alisema ole.
ole,
Mtumishi wa Mungu anasema usiogope.
usiogope. Amen.
Salimia mtu mwambie mtumishi wa Elisha
Mtumishi wa Elijah.
ole wetu.
Ole wetu.
Mtumishi wa Mungu usiogope.
Mtumishi wa Mungu.
Unasikia? Na wote wako mahali moja. Wote hawa majeshi na hawa farasi na hayo magari imewazunguka, lakini mmoja anasema ole wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Stella Maris, watu wanaongea vitu tofauti. Yes, kuna wale wako mbingu ingine, kuna wale wako mbingu hii ya dunia hii ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Ndio unasikia hata watumishi wengine, they are men of God and women of God. They are asking silly questions. Praise the Lord. Ati unasikia mtu anauliza na hiyo pepo si ilikuwa inalia wakati wa Yesu? Hii sasa inalia wapi? Maana yeye macho yake ya kimwili anaongea tu vitu ya kawaida. But wale watu ambao macho yao ya kiroho imefunguliwa, Wanaona zaidi, wanaona ukombozi, mtu akikombolewa. Haleluya!
Amen.
Wanaona mtu akifunguliwa, akipona, maana macho yao ya kiroho yanaona zaidi. Salimia mtu mwambie maswali yako sitaki.
Sio maswali yako sitaki.